Meja Kunta,
Naona nimebadilishiwa damu sana.
wewe na Dulla Makabila mmekuwa watu wa karibu sana familia ya WCB. Pengine hii inawafanya muonekane mko special kama lebo yenyewe ya WCB, au kuna namna ya branding ambayo mnajifunza WCB ya kukaa peke yenu peke yenu, kujitenga as branding na wasanii wengine wa Singeli?
Hamna. Mimi kwanza mimi sio WCB, hapo nijitoe.
Unakaa karibu sana na familia ya WCB.
Akuwa karibu sio issue. Mimi niko karibu na EFM kuliko hata WCB. Niko karibu na Clouds. Yaani mimi wote ni ndugu zangu, wote nafanya nao kazi. Kwa kunapokuwa kuna kazi kwa muda huo, kwa mimi nakuwa naenda na muda. Nikiwa niko WCB kwenye kazi, niko ki WCB. Kwa hiyo utanikuta niko kwenye WCB. Nikiwa EFM kwenye kazi, utanikuta niko EFM. Kwa mimi na base na watu kutokana na muda ambao nipo. Kwa nikiwa na kazi sahihi, niko na mishe labda show nini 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 nini. Mimi nakuwa nipo hapo hapo.
Okay.
Naenda na yani nacheza na nafasi jinsi ninavyohitaji. Ikihitaji kuwa huku siwezi kuwa snitch nikawa huku huku kwa nikiwa huku kama hawa hawaongei na wewe, hawacheki na wewe, hawafanyi na wewe, mimi na base kwenye kazi yangu. Kwa hiyo mimi nitabase huku, tukitoka tutakutana huku.
Unatamani pia lakini pia kusainiwa WCB?
WCB ni lebo kubwa sana na kila mtu anatamani kuwepo. Sio WCB tu, kuna lebo nyingi kubwa, lakini wasanii wengi hawapati nafasi ya kuwepo kwa sababu ni lebo ambayo inamsaini mtu kutokana na CV yake na kazi yake na nini nini hivyo kaza.
Okay. Na niliu wimbo wa Wanga unakupa stress ya kuwaza utoe ngoma gani kali kuliko ile? Unapata stress hizo kwa sababu imefika mbali, unajua international.
Hapana, mi wanga haijai ni stress kwa sababu mi ndo nilifanya kazi na hata watu walishawahi kuongeaga hivi kwenye Mamu wakasemaga, ah, Mamu hawezi kutoa tena ngoma kama Mamu. Walishasemaga huko kwenye maalo, yakatoka alo zikaja akina Mamu. Ikasoka akina Mamu wakasema hakuna ngoma tena kama Mamu, ni hayo mawanga. Kwa kwangu upande wangu mimi sasa hivi nishazoea tu.
Okay. Moja kati ya swala ambalo alishawahi kulizungumza, alishawahi kuliandika na kulizungumza Dulla Makabila. Najua ni mtu wa karibu wa Dulla Makabila, ni one. Yes, alisema kwamba yani mimi ukizinguana na Diamond basi umezinguana na mimi. Watu wakawa wakashusha comments kwamba it's like Dulla hatambui brand yake kwa sababu kama Diamond anabaki kuwa msanii na yeye sawa, msanii pia ni shabiki kwa msanii mwingine. Lakini wewe unazungumzaje kauli kama hiyo Dulla Makabila kuonesha wazi kwamba timu yeye ni kwa timu hii, haswa katika maendeleo ya muziki wa Singeli ambao bado mnahitaji support kutoka kwa wasanii labda let's say kama ALIKIBA, sio kina Harmonize, kina nani na wasanii wengine?
Kwa upande wangu mimi naona mzuri. Ujue kila mtu anajaribu kusogeza mziki kwa vile anavyoona yeye. Muhimu sisi wasanii wa Singeli tunapambana sana mziki wetu uende. Unajua ndio maana unatuona tunafanya vitu vingi. Kwa Dulla kusema yeye ni Team Diamond hivyo yani kindakindaki ni hivi na ndo alivyo hivyo Dulla popote, sio kwenye nini kwenye nini.
Na ndio alivyo hivyo.
Dulla anampenda sana Diamond. Hata si pia tunampenda sana, lakini
Imekuwa tu
Dulla katuzidi. Kwa Dulla ni ana appreciate sana kitu ambacho anafanya Diamond zaidi yetu sisi. Kwa huwezi kumpangia mtu eti awe ampende nani na nani, haujalishi, hujui mziki wake anapata changamoto gani, hujui anasapotiwa vipi na Diamond. Kwa mwache aishi kwenye ule uhalisia wake, kwa yeye ni mtu ambaye anampenda na ndo mtu ambaye anaamini anamsupport. Kwa mwache aishi kwenye kile ambacho anachoamini. Dulla yuko sahihi sana.
Okay, sawa. Meja, kuna story behind ambazo wanakutana nazo sana mtaani. Watu wanadai kwamba kuna baadhi ya wasanii wa Singeli wana matatizo na media ambayo ina support kwa asilimia kubwa mziki wa Singeli.
ndio media mama EFM.
Na media mama EFM naizungumzia.
Yeah. Ni kweli, sijui niseme sio kweli, sijui.
Na moja kati ya watu ambao pia wanatajwa sana ni Dulla Makabila. Unakutana kitu kama hiki?
Kwa upande wangu mimi sijawahi kutana nacho hiko. Labda yeye mwenyewe anajibu sahihi sana kwenye hilo.
Unadhani ni sahihi msanii hasa katika Singeli ambao tunaamini ni mziki ambao bado unahitaji kutanuka zaidi, si ndio? Na ukiangalia media kama EFM ndio media mama tuseme hivyo katika muziki wa Singeli. Kwa msanii kuingia kwenye matatizo na media kama ile ambayo imebeba muziki leo hii, unamfanya Meja Kunta na suti na vanini muziki kuonekana wa kimieyusho huko mtaani zamani. Ni sahihi msanii kuingia kwenye quarrels na media?
Inaweza kaa ni sahihi, inaweza isiwe ni sahihi. Kwa nini? Kwamba mtu anapofanya kazi anahitaji kusapotiwa, anahitaji kufanyaje, anahitaji vitu vingi ili mradi afike, si ndio? Kwa hatujui wanakwazana nini, wanapishana nini, yani unajua hivyo ni vitu ambavyo viko ndani zaidi.
Kwa wanapogombana, wanapofanya nini, ndo kunasababishika hizi changamoto za watu kutokuongea, media hivi, sipige nyimbo ya huyu, sipige nyimbo ya huyu. Kimziki wa Singeli ni ngumu. Ni ngumu sana kusogeza mziki, na pia ni rahisi pia kusogeza mziki kwa sababu unawezekana ukagoma kwenye media hii, ukawa una support kwenye media nyingine, lakini yote inafanya mziki ufanyaje? Uende. Kwa inawezekana ikaleta chachu ya mziki kwamba huyu asipigwe, huyu akapata nafasi zaidi. Unaona, unajua mtu mmoja asipopigwa kwenye media ni nafasi ya mwingine kupigwa zaidi. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni hivyo, lakini mimi niko katikati kwenye usawa. Ukiniweka kwenye usawa nitaenda, kwenye nini nitaenda.
Okay, baadaye kuna show Royal Village pale. Chochote cha kuzungumza kuhusiana na show ya baadaye?
Kwanza nashukuru Mungu, Dodoma mimi ni mkoa ambao unafanya vizuri sana, mashabiki wananipenda sana Dodoma. Kwa sijui niseme nini, wategemee mawe, mawe juu ya mawe. Nitaimba sana leo kama chizi pale.
Kama ulivua nguo hii itakuwaje?
Hello. Leo sijui itakuwaje. Leo sijui itakuwaje. Ila mashabiki mjiandae, tumewapania sana kuliko nyinyi mnavyotupania. Yaani sisi tumewapania kinoma noma. Kwa hiyo tutapiga magoma yote pale, tutaanza mwanzo mpaka hapa tulipofikia, tutabonda sana sana. Kwa hiyo tunaomba mashabiki muwe pamoja na sisi, mtu support, muje msupport kazi yetu kama sisi tunavyo support kile mnachokipenda. Tunazidi kuandika majimbo makali kila siku. Kwa hiyo tunawahitaji sana, support yenu ni muhimu sana. Coach Nokidi ndo nani?
Nataka tumalizie kuhusiana na kofia ya rais ambapo tunaona kabisa walipata kaka zako, akapata Diamond, akapata Harmonize, akapata Alikiba, alafu papi katua kichwani kwa Meja Kunta.
Kaanguka.
Hem, niambie jinsi ambavyo ulifeel na heshima ambayo ulizokupewa na rais.
Mpaka leo huwezi amini ile kofia sijaivaa tena.
Kwa nini?
Sina nguo ya kuivalia, sina sehemu ya kuivalia.
Unazunguka kwenye kampeni mara nyingi, unashindwaje kuivaa kwenye hizo kampeni?
Nimeivaa kwenye kampeni.
Okay.
Lakini baada ya kurudi, unajua mimi nimeshamaliza kampeni kule kwa rais. Lakini tangia nimerudi nashindwa kuivaa kwa sababu naona yani siwezi kuivaa, sijui naivaa vipi. Kwa sababu kichwa sometimes kinakuwaga kizito. Ukivaa ile kofia yani unajiona kama sio, yani kama sio Mtanzania vile, yani unajiona kama yani nchi kama umekabidhiwa wewe, yani kama umeachiwa dakika mbili, unajua kofia fulani nzito ambayo hata ukikaa barabarani traffic akija akichungulia tu unaona hey. Unajua
Imetolewa kwa baadhi ya wasanii na watu wametafsiri kwamba hawa ambao wamepewa kofia ni wasanii wazito sana, wasanii ambao wamepiga hatua kubwa sana. Meja Kunta kuingia kwenye list ya wasanii hawa ambao wamepewa kofia, wewe unailizungumziaje hilo?
mimi kwanza nashukuru Mungu. Unajua kumshukuru Mungu ni kitu kizuri kwa kila unachofikia. Kupewa kofia ni haionyeshi eti kwa sababu eti ndo mkali. Hapana. Kupewa kofia ni sehemu tu ya kazi na sehemu ya Mheshimiwa Rais kushukuru au kuona mchango wenu na kuamua na yeye kusupport na kushirikiana na nyinyi kwa namna moja au nyingine. Kwa kupewa kofia ni bahati. Kwa sio mimi tu, anaweza pewa mtu yoyote ambaye atakayefanya kazi vizuri, Mheshimiwa ana support na anaweza kumpa. Sio mimi wala sio tuseme sijui Diamond, sijui Ali, sijui Amo. Hapana, yoyote anaweza kapewa jinsi utakavyofanya.
Mzee, hatuja kuona mara ghafla pap, uwe hapa mzee, Dodoma hii hapa.
Mimi nilichelewa, kuna sehemu nilikuwepo, kwa nilichelewa chelewa kidogo, lakini nipo kwenye msafara.
Au sio?
Ndio maana nimefika sasa hivi.
Au ulikuja private na shemeji yetu?
Hamna. Nimekuja private lakini niko tu na timu yangu, akina Waso, akina Chimeka, ya tuko full ya.
Okay. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao pia umepata nafasi nzuri sana kwa ajili ya kuja kumsupport mdogo wetu Marioo. Na ushikaji wako na Marioo, labda unaweza ukatushia na sisi ulianzaje mpaka leo amekuwa nafasi kwa ajili ya kuja kumsupport hapa Dodoma.
Kikweli mi Marioo ni rafiki yangu sana sana. Yaani nikisema katika marafiki zangu ni wataji watatu, Marioo naye yupo ndani humo. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye kwanza siku ya kwanza mimi napata show kubwa ya ilikuwa ni Fiesta nakumbuka. Ndo mtu ambaye alikuwa ni wa kwanza yeye kunifundisha hata airport mnazunguka zunguka kwa sababu mimi sikuwahi hata kupandaga ndege. Ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza. Kwa hiyo niliwasiliana na Marioo, then akani wait pale, akakupanda juu kule, akawa amenisubiri pale chini tuingie wote, tukaingia wote, tukafika tukawa tumekaa pale restaurant, tumekula. Yani yeye ndo akawa company yangu, ni mtu ambaye ndo kwanza tunakutana siku ya kwanza, lakini kupitia Waso ndo tulikuwa ametuconnect tukakutana. Baada ya kukutana pale Tukawa marafiki kuanzia airport mpaka tumefika Mtwara. Tumefika Mtwara mpaka tunarudi Dar, ni marafiki marafiki mpaka hivi sasa. Kwa ndo maana unaniona nipo hapa, kwa nipo hapa kwa sababu ya rafiki yangu. Yeah.
Nataka kumzungumzie kidogo Marioo kuhusiana na ubalozi na mchongo ambao umeupata wewe kama msanii, unajifunza nini kutoka kwa Marioo?
Kitu cha kwanza ambacho najifunza mimi kutoka kwa Marioo ni vile anavyofanya kazi vizuri na kufanya vitu vingine vikafunguka. Unajua Marioo anafanya vizuri na amefanya vizuri sana mpaka sasa hivi, na ndio maana hata vitu vingine vinafunguka. Kwamba naamini ukifanya kazi vizuri ndio itakuwa ni sababu ya wewe kufungua njia na vitu vingine vikaja. Kwa ubunifu wa Marioo na uchapakazi wake ndio unaomfanya azidi kupata vitu vingine. So mimi nampongeza ndugu yangu, kazi nzuri anafanya, na sisi marafiki zake tuko nyuma, tutamsupport kwa lolote. Azidi kukaza, azidi kufanya kazi, sisi tuko tutamsupport popote. Yeah.
Ambavyo anatoboa Marioo bila kuwa na management, as tunavyofahamu kwamba sasa hivi baadhi ya management fitna zinakuwa nyingi, bila kuwa na fitna ndio zinamsababisha pia Meja Kunta kukataa deals ambazo analetewa mezani na baadhi ya management.
Hamna. Hamna. Hamna.
Hiyo hamna, mbona kama tuelewi fulani.
Hapana.
Hebu iweke clear kidogo mzee wangu.
Hamna, nasema hamna kwa nini? Kwa sababu mimi naamini tu michongo sijui nini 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 vitu ambavyo vinakujaga tu, unajua. Lakini haviji tu kwamba eti umekaa zako mtaani huko mchongo ukaja, unajua, hapana. Lakini michongo inavyokuja kutokana na wewe jinsi unavyofanya kazi. So Marioo anafanya kazi na management sio sababu kusema eti management nini, hapana. Msanii ukifanya vizuri haijalishi una management nzuri au mbaya, lakini watu wanakuona uko kwenye uzuri, unafanya ngoma zinaiti, unafanya nini, kazi zinaenda, michongo lazima ije. Kwa hiyo uwe na management usiwe na management, kwa kwenye masuala ya management hapo mimi
Okay, moja kati ya wasanii ambao pia mnashutumiwa kwamba huwa mnajitenga na wenzenu, wewe na Dulla Makabila, na moja niwahi kusikia pia msanii mwenzenu mzee wa Bwax alikuwa analalamika kwamba ni washikaji ambao pia mnajisikia sikia sana, ni yani watu ambao hamna ukaribu karibu na wenzenu. Hii unaizungumziaje?
hasa ushakuwa na mtoto wa kiume anajisikia. Mtoto wa kiume hawezi kujisikia, labda yeye mwenzetu ndo anajisikia. Sisi tuko timamu, tuna akili zetu timamu na tuna skendo hizo za miusho miusho. Niliona pia hata mimi kuna kauli aliongea sio anajishaua shaua, bro, si hatujishaui, afu chunga sana mdomo wako. Tuheshimiane kwenye kazi na kwenye kila kitu ndo tutafika sehemu fulani. Lakini tukileteana madharau ni kitu ambacho kitatufanya tusifike sehemu moja. Kwa unaweza ukawa sio rafiki yangu kwa sababu hauna ukaribu na mimi. Kwa nizoee kwanza alafu ndo uweze kunizungumzia. Lakini ukiwa hujanizoea, unijui, tunakutana tu kwenye kazi alafu zenu unaenda kuniongelea vibaya, inakuwa haipendezi, sijaipenda hiyo.
Uliwahi kuwa na tatizo na mzee wa Bwax hata siku moja?
Hapana, na ni mtu ambaye sina ukaribu naye.
Na unahisi kwa nini sasa mshikaji anawataki kiasi hicho?
Labda kwa sababu tu ya kazi, labda kwa sababu kila mtu anafanya kazi kwa upande wake. So ukiona mimi nafanikiwa isikufanye wewe mind eti kwa sababu eti fulani anafanikiwa. Hapana, wote tunafanya mziki mmoja. Kwa hiyo na wewe.